Kabla sijaenda chuo chochote nilianza kupendwa. Yaani nilifundishwa, yaani semina tu za kanisa hili zikanifundisha, nikapendwa. Sio kanisa moja tu. Tangu mwaka 99 nilianza kuitwa madhehebu mbalimbali kabla sijaenda chuo chochote. Chuo huwaga ni nyongeza, kwa sababu kuna kitu cha kipekee ambacho Mungu amekiweka ndani, lakini pia inatokana ulipookoka ulikutana na taarifa gani? Taarifa. Sio na watu wanasumbuka, ni taarifa. Taarifa ndio zisumbua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekutana na theolojia gani? Umekutana na elimu gani? Ile elimu ndio imewafanya watu wakakaa vile, lakini nashukuru Mungu kwa kuwepo hapa. Na ndio maana hata wakati naokoka nilikuwa nauliza sana, kwa nini hili kanisa linaitwa kanisa la Walangi? Walangi maana yake nini? Baadaye nikauliza nikifikiri labda ni wale Walangi wa Dodoma kabila lile. Lakini baadaye nikawa nimeambiwa kwamba sio Walangi, maana yake ni kanisa la walimu. Maana yake ni kanisa la nini? Linafundisha sana. Hapa ndipo wametoka walimu wazuri wakiwemo wakina Zakaria Kakobe, maaskofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wengine. Tumpe Bwana makofi na vigelegele. Sema amen.